Washikadau katika sekta ya afya sasa wanataka kuunganishwa kwa afya ya akili katika mpango wa afya kwa wote maarufu kama UHC ili kuhakikisha Wakenya wengi zaidi wanapata uchunguzi wa mara kwa mara wa afya ya akili. Wakiongozwa na Mercy Mwende, washikadau hao walisema mara nyingi afya ya akili imekuwa ikipuuzwa katika utoaji huduma wa afya za bei nafuu nchini, jambo ambalo linazuia upatikanaji wa huduma zinazohitajika kwa Wakenya. Walizungumza wakati wa mkutano wa siku mbili wa afya ya kikanda jijini Nairobi. Tazama.
Integrate the mental health into our healthcare system, then that means it's going to be very easy for us to achieve. We have been able to make great milestones in terms of integrating the care with the current systems that we already have, ensuring that everyone is not left out, everyone is being screened, and early prevention is being done to reduce the level of curative mental health care treatments.
Mifumo inaendelea kubadilika. Kama sahii kuna wale ambao pia wana offer zile services za kudumuisha ili wahakikishe kuwa imekuwa rahisi na kwa urahisi wa kila mtu kuweza kupata. Kwa hivyo naona ni muhimu sana waweze kuzingatia masuala ya msongo wa mawazo kwa jamii.
These issues generate to other issues like drug and substance abuse. You'll find drivers are using a lot of drugs, they're taking alcohol, stimulants to just enable them to work because of these work-related issues especially, and maybe their social background. So these ones contribute to road crash.